Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, mimi ni Martin Steven Mhina, na kwa sasa nikujuze taarifa hii ni kwamba katika kuhakikisha wanaendelea kuongeza kasi ya maendeleo mjini Korogwe, baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Korogwe kwa kauli moja limepitisha mapendekezo ya taarifa ya bajeti ya halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ambayo ni bilioni 26. Hayo yamejiri katika kikao cha robo ya pili cha baraza la madiwani Korogwe mjini kilichofanyika Februari 20, 2024 mjini Korogwe. Francis Martin Komba ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Sisi kama madiwani wa halmashauri ya mji wa Korogwe, kwa niaba ya wananchi au wakazi wa mji wa Korogwe, tumepokea mapendekezo haya ya bajeti kama mkombozi wa halmashauri ya mji wa Korogwe katika mwaka ujao wa fedha. Kwa nini ni mkombozi? Bajeti hii imegusa maeneo mbalimbali. Imegusa maeneo ya miradi viporo vingi ndani ya halmashauri ya mji wa Korogwe, ambao kila eneo aidha ni madarasa, upande wa afya, upande wa elimu na maeneo mbalimbali kuna viporo vingi. Bajeti hii tumevigusa zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 na kitu za viporo peke yake imo. Lakini mbali ya hivyo, sisi ikiwa ni faraja, nimesema upande wa serikali kuu tuna mpango wa kujenga jengo la utawala kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi wa Korogwe, ni jambo la heri kwetu. Lakini vile vile tuna mpango katika bajeti hii kujenga shule nyingine mpya ya sekondari kata ya Majengo, pia ni mkombozi kwetu. Lakini vyumba vya madarasa shule za msingi na sekondari vile vile zitajengwa. Lakini katika mapato ya ndani, ambayo mapato hayo ya ndani sisi wa halmashauri ya mji wa Korogwe ndio tunakwenda kuwakusanya sisi wenyewe kupitia vyanzo vya ndani ya mji hapa. Takriban katika fedha hizo hapo ambazo ni bilioni 2 na milioni 585 za mapato ya ndani, sisi kupitia fedha hizo hapo asilimia 20 ambayo ni milioni 314, zote hizo tunazipeleka kwa wananchi wa halmashauri ya mji wa Korogwe kulingana na matakwa ya kisheria yanavyotuelekeza. Kazi kubwa tumebudget, lakini kazi kubwa vivyo ni utekelezaji wa yale ambayo tumeyabudget.
Nao baadhi ya madiwani akiwemo wa kata ya Manundu Rajabu Hassan Mzige wamesema.
Leo tumepitisha bajeti takriban ya shilingi bilioni 26 katika halmashauri yetu ya mji wa Korogwe, lakini pamekuwa na bajeti mbalimbali zile za taasisi ya TARURA, taasisi ya maji kwa maana HTM. Kwa kweli tumepitisha TARURA shilingi bilioni 2, lakini kwa HTM tumepitisha bilioni 10. Kwa hiyo ni mpango mzuri kabisa kuhakikisha tunaenda kuitumikia jamii katika miradi mbalimbali, lakini pia kupitia fedha za ndani katika halmashauri yetu tumepitisha shilingi bilioni 2.5. Kwa hiyo ni jambo jema. Bajeti kupitishwa ni jambo lingine, lakini utekelezaji wa bajeti nao ni jambo lingine. Majukumu yetu kama sisi madiwani ni kwenda kusimamia utekelezaji sasa wa bajeti hiyo.
Majina naitwa Christina John Gaspar, ni mheshimiwa diwani viti maalum, natokea kata ya Mgombezi. Bajeti kwanza ni nzuri na tumeipokea. Bajeti wa wenzetu wa halmashauri kwa maana wataalamu pamoja na mkurugenzi wamezingatia vitu muhimu. Ukiangalia kwenye bajeti yetu, kwanza kuna umaliziaji wa vyumba vya madarasa, kumeingizwa vitu vingi, umaliziaji wa zahanati, vifaa vya zahanati. Kwa hiyo ni vitu vingi, kila kata imeguswa kwenye ile bajeti. Kikubwa sasa ni mkurugenzi na wataalamu wake kuwa waaminifu katika bajeti hii. Mbali na uaminifu, pia ufuatiliaji. Tumeibua vyanzo vingi vya mapato ili tuweze kufanikiwa. Ni wenzetu sasa wataalamu kufuatilia. Sisi halmashauri ni tunafahamu kwamba halmashauri ni mali ya madiwani, ya waheshimiwa madiwani, lakini unakuta muda mwingi tunakuzongwa na kwenye kata zetu. Wao wenzetu ambao wameaminiwa hapa, sisi tumewaamini, basi wao wafuatiliaji kwa vyanzo mbalimbali ambavyo tayari tumeshaviibua.
Kwa majina yangu naitwa Fulgence Gilbert Komba, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, Dr. Kimea. Kwa hiyo nini tunachokitegemea? Tunategemea mabadiliko makubwa zaidi ya yale ambayo yamekwisha kufanyika kwenye mwaka uliopita. Ni kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kwa sasa ni ishu ya usimamizi wa bajeti ambayo tumeipitisha. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi kama sisi pia wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu, tunaendelea kuwasihi watumishi kwamba kadri tulivyopendekeza bajeti yetu na tulivyopitisha, basi tunatamani tukafanye zaidi ya vile ambavyo tumevipitisha kwenye bajeti yetu ya mwaka 24 na 25.
Kutoka katika ukumbi huu wa mikutano wa halmashauri ya mji wa Korogwe, mimi ni Martin Steven Mhina wa Amashi Online TV.